Kwa Fotopia nadhani haina utofauti sana na Busara, yapo mwaka huu ndo mara ya kwanza tunafanya, na Busara imechukua muda pia kukua kidogo kidogo. Sema uzuri wa Fotopia kwamba tayari kupitia ukubwa wa Busara na Fotopia yenyewe inaanza kwenye ukubwa fulani. Kwa hiyo tunategemea pia miaka za mbele itakuwa zaidi. Tayari wageni wamesafiri kwa niaba hiyo tu Fotopia, wametoka nchi mbalimbali, wengine wametoka bara ya Ulaya, wengine wametoka Kenya, South Africa, mpaka Eswatini. Umeona? Kwa hiyo tunategemea kama kupitia kwenye Busara na Fotopia itaendelea kuitangaza visiwa vya Zanzibar, itaitangaza Tanzania, italeta watalii wengi na itakuza uchumi vile vile. Kwa wasanii kuna vitu mbalimbali wanavipata. Of course performance yenyewe inawapa exposure kwenye audience wapya, mashabiki wapya, lakini pia media zipo nyingi, watu wa media wapo wengi, kwa watapata habari tofauti tofauti kwenye media. Lakini pia kwa tamasha hii la kwanza kuna mwenzetu ambao yeye ana tamasha lake liko Eswatini, tamasha la MTN Bushfire Festival, yupo hapa pia mkurugenzi. Tuko katika partnership naye, na yeye ataangalia pia wasanii wanafanya vizuri, wanaweza akalikwa kwenye tamasha lake.
Sisi tumeshaandaa tamasha hili kwa miaka 22. Tunakwenda mwakani kwa mwaka wa 23 ambao namaanisha Sauti za Busara. Sasa tumeshapata mambo mengi na mawazo mengi ambayo watu wengi wanakuwa wanataka. Na tukaangalia tusije tukakurupuka tu kwamba tuandae hichi ili mradi tufanye. No, kwa hiyo kwa kushirikiana na mdhamini wetu mkuu ambaye ni Fumba Town Project by CPS, wao tumekaa nao tumeangalia nani inataka nini. Kwa hiyo wao kulivyokuwa tumekaa tukakubaliana kwamba kuna tamasha inabidi tulifanye. Tulifanyie wapi? Tulifanyie Zanzibar, nani Fumba Town. Kwa sababu tunalo tamasha ambalo linafanyika hapa hapa lakini ni maeneo ya mjini. Kwa hiyo tumekava kwa mjini, kwa maeneo ya Mji Mkongwe tamasha lipo la Sauti za Busara, lakini nje ya Mji Mkongwe tunalo tamasha la Fotopia. Sasa Fotopia tumelifanya au tunaendelea tunategemea kulifanya si kwa kuangazia haya haya tunayoyafanya kwenye Sauti za Busara. Na ndio maana ulivyoniuliza kama tamasha la Sauti za Busara lipo, lakini haitaleta maana tuje tuandae tena tamasha la muziki ule ule. Watu wasema kwa nini mnao tamasha lingine la muziki mnaandaa tena tamasha lingine la muziki? Kwa hiyo tulichokifanya kwamba tumeandaa tamasha lingine la vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye tamasha hili la Fotopia kuna chakula, kuna afya, kuna semina na warsha mbalimbali kuhusu masuala ya utunzaji mazingira, masuala ya utengenezaji wa chakula kutokana na mabaki ya vyakula vya mifugo kutokana na mabaki ya chakula, lakini vile vile kuna market mbalimbali, lakini vile vile kuna michezo ya watoto, lakini vile vile kuna michezo ya watu wazima na hiyo michezo ya asili, lakini vile vile kuna uonyeshaji wa vyakula vyetu vya ndani na nje ya nchi, ambayo nje ya Zanzibar nikimaanisha. Kwa hiyo huo ni utofauti mkubwa kati ya Sauti za Busara na tamasha la Fotopia.
We are really looking forward to a fantastic weekend. We have a lot of guests. Our town is full, full, full. You can't get even a mattress to sleep anymore. I think I heard about residents renting out their spare rooms over the weekend. So it's full, full, full. Many guests from around the world, from Europe, from Kenya, from South Africa, from Tanzania mainland, Eswatini, welcome. Pleasure to have you all here. And I would like to welcome you especially this evening, where we have a special celebration of the 10 years Fumba. We started this journey, this crazy journey 10 years ago, and today we will take time to celebrate that and to honor a lot of people who have been with us over the years, who have supported us. A lot of government officials will be here, but all the companies and supporters we had over the years, including Busara, will be celebrating together, and then obviously the entire weekend. I think what I'm really looking forward to on this weekend is, yes, we have a fantastic lineup in the evenings on the main stage, and this beautiful beach main stage is, I think, fantastic. I'm really looking forward to that.
But there's so much more, as it was said before. And I really want to, especially today, to where all the media is here, want to really welcome everybody in Zanzibar. Saturday, Sunday, from 10 a.m. in the morning up until evening, it is free entrance. Everybody is welcome. Really, really everybody. Come and enjoy, come and experience what is happening here. There's a lot of activities, games, fun stuff for the kids, Mitumba market, and I think over 90 vendors and food and afya and I don't know, a